Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Zaidi, zaidi.
Yes, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV. Naitwa John Mwonga na of course mbele yako unamuona yuko mrembo kweli kweli, anaitwa NellKamwelu. Kwa hiyo ambaye haumfahamu, unatamani kujua vitu vingi kutoka kwake, tutajua kutoka kwake kama ambavyo nimekwambia. Mambo
Poa, mambo.
safi. Kwanza nikwambie tu kitu kimoja. You are so beautiful. Naweza nikasema ni mwanamke ama video vixen mrembo wa Afrika Mashariki kwa mujibu wangu.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru.
Nelly, kwa mtu ambaye hakufahamu, naweza nikamwambia kidogo, wewe ni video vixen ambaye kwa sasa unatumiwa na wasanii wengi sana, lakini tunatamani kujua kabla ya kuwa video vixen ulikuwa unafanya shughuli gani mpaka kufikia hapo?
Okay, before sijaanza video vixen, actually nilianza zamani sana tangu na miaka 12, lakini nilikuwa nadanganya umri kwamba na miaka 17, 18. Na video yangu ya kwanza kabisa ilikuwa na Bob Junior na Alikiba, ilikuwa inaitwa Nafsi Inateseka, bado nilipokuwa shule. And then after that nilipomaliza nikaanza kuenda na mambo ya umiss. Lakini pia nilikuwa nimedanganya umri because nilikuwa na miaka 15 tu. Yeah, so after I finished my secondary school, then I just started doing the City Center, Miss the City Center, Miss Ilala, and then Miss Tanzania nikafika top 10. And after that, I was disappointed kwa sababu sijaingia top 5 because they knew about my age. And then after that, when I turned 18, ndio I won Miss Universe Tanzania. Ndio, yeah, and then I went to different big international pageants and yeah.
Ya kwenye Miss Universe ile ilikufungulia milango gani? Kwa sababu kipindi kile nakumbuka watu wengi bado walikuwa hawajakufahamu. Mimi ni watu wa naweza nikasema na mimi nilikuwa ni watu wa kwanza kwanza kukufahamu na ndio nilianza kufuatilia.
Yeah, exactly. So after Miss Universe, I remember nilienda Sao Paulo, before that nilienda Miss Southern Africa International, ilikuwa Zambia, nikashinda. And then after that nikaenda Miss Universe iliyofanyika Sao Paulo, Brazil. And that's when milango, actually I started getting contacts, nikaanza ku get some deals, mambo ya video vixen and everything like that. And then I started getting gigs za modeling. And then I went to study to New York Film Academy. And people started getting to know me and I started being more confident. Alafu nikaanza kufanya different things like modeling, video vixen and whatnot, and acting kidogo.
Okay, kwa hiyo unaweza kuigiza pia.
Kidogo.
Okay, kuna nyimbo naikumbuka pia uliwahi kufanya, Say It to My Face.
All the lies that they say won't ever kill my pride, so I'm giving them a chance to just suck it up. Thinking I'll break. Why won't you just say it to my face?
Guys, no.
Naikumbuka vizuri, ulikuwa kabinti fulani kadogo dogo.
Oh my God, you guys mmefanya research like that. No, yule pacha wangu.
No, ni
No, sio mimi. Muulize, waulize watu, mimi na pacha wangu. Hauniamini?
nakuamini. Lakini kwa nini uliamua kuachana na muziki? Ulikuwa uko vizuri sana.
Uliipenda? Okay. Nilikuwa nataka kuonyesha kwamba apart from pia I have a talent, I'm a belly dancer. So, and people are like, nilipokuwa naenda karaoke, watu walikuwa wananiambia, "Try to sing, blah, blah." And then nikajaribu, akasema, "Why don't you take this serious?" And I'm like, "Okay, let's just write a song." Tena ilikuwa na nani? P-Funk, he was the producer. And then nikaandika the lyrics mwenyewe, nikajaribu, and people, some of them liked them, some of them hawajapenda. And ndio hivyo, but I didn't take it serious. But people are like, "Why, mbona ucontinue, mbona uendelee?" And I'm like, "No, it's not my thing." Yani, unajua kama kuna kazi ya modeling, when I'm confident, nafanya. And then kuna kazi zingine mtu kwamba anaona kwamba you're good at it, lakini mimi sioni, so sina confidence ya kufanya hicho kitu. So nakuwa najipull back. But now that people, not only you are asking, wengi wananiuliza, and I think I might maybe toa nyimbo yangu. I don't know. I'll try. Now everybody's singing, so why not?
Umekuwa ni mtu ambaye unaonekana kwenye nyimbo za majamaa fulani hivi classic sana. Huko kwa Jux, nimekuona kwa Otile Brown, kwa Harmonize. Unachagua watu wa kufanya nao kazi?
No, hapana, hapana. Mimi sichagui watu wa kufanya nao kazi. I think wao ndio wananichagua mimi, and mimi I am open to work with anybody and everybody.
Yani I like working na watu, so whoever comes, kuna wengine that they get disappointed nikiwa nawaambia amount fulani, so wengine they can't pay me, wengine ambayo wanaweza ndo nafanya kazi nao.
Na nimekuwa nikiona video nyingi ambazo wanazifanya Hanscana, wewe ndiye mtu ambaye unakuwa una play. Kuna baadhi ya watu waga wanafikiria kwamba uko chini ya Hanscana. Unaweza ukaweka sawa kuhusu hilo?
Apart from that, sio kwamba niko chini ya Hanscana, but because, well, tunajuana and now anapenda kazi yangu and also I like his work as well, so tume kama, I don't know, tume combine and we're doing work all the time, but sio kwamba niko mkataba under Hanscana brand or something, hapana, sio.
Wewe ni mmoja ya watu ambao umeplay part kwenye album ya Jux by the way. Wewe ni mtu ambaye uko kwenye video ambayo iko kwenye album. Hopefully umeisikiliza album yote na una wimbo wako ambao unaupenda. Kwanza album nzima baada ya kusikia, kwanza ulipokeaje album?
Actually, I even nilimcongratulate Jux. It's something amazing that anachokifanya. The music is awesome and a lot of the songs I actually pia relate. It's love song and whatnot, so I relate. And nilimwambia there are some of my favorites, and I just told him I'm very proud of him and he's doing a great job. He's one of the artists that I really respect and I think he's gonna go far. He's just gonna go far.
Nyimbo gani ambayo unaipenda kwenye album nzima? Ya kwangu mimi ni namba 10 kama sikosei, inaitwa namba 10 na, basi by the way,
Kuna ile inaitwa Sugar Cane something. Hiyo that's my favorite. Alafu definitely Zaidi because I was in the video. So yeah, those two.
tukibaki kwenye Zaidi, ni video ambayo umebadilika kabisa muonekano wako, yani umekuwa dada mmoja wa Uswahilini.
Naam, notice, yeah. So that was something like a first great experience that I had. Niliambia Nelly, leo kuja na dera, leo tunakuvalisha dera, tutakusuka. I'm like, oh yeah, I'm gonna be natural because kila wakati watu wamezoea kuniona na makeup and whatnot, so I'm like, I'm free. Yani kuna wengine ma models, if you want to kutoa makeup yao wanakataa, sijui kwa nini, the natural beauty hawataki kuonyesha, and I don't know why, because you have to be proud and love yourself the way you are. So I was like, great, I'm gonna do this, na nikajiona kama niko nyumbani. So watu wanaona mimi kama mtoto wa kishua, lakini mimi mbona mwenyewe nimezaliwa huko huko mtaani mtaani, no problem, like yeah.
Hii kitu ndo alifanya Otile Brown naye akaamua kuweka Uswahilini.
About that mimi sina uhakika, but tulipokuwa Mombasa, what I remember, nikamwambia Hans, nikamwambia it's the same kama concept kama the one we had for the music ya Zaidi, and it's like, yeah, something like that. Sasa sijui labda kwa sababu aliangalia akapenda or ilikuwa idea ya Hanscana, I'm not sure whose idea it was, but pia we pulled up the same concept, but it was still different. Unaelewa, it was kidogo tofauti and it still did very well. The video was really nice, yeah.
Alikupigia simu Harmonize mwenyewe, alikuambia Hanscana kwamba unahitajika ku play part kwenye Uno.
Kwenye no, Harmonize hajanipigia simu and I don't think he has my number, but ni Hanscana ambaye ndio aliniambia there is a video, but first he told me ni another artist, sijajua kwamba ni ya Harmo. And then yeah, then nikaona I heard the song siku hiyo hiyo nilipoenda kushoot, so I didn't know it was actually Harmonize because he told me somebody else, but I was not disappointed. I was actually happy. I'm like, sure, I work with anybody and everybody, so.
Kwenye ile nyimbo kumekuwa kuna mambo mengi mengi sana, na hisi mlitumia muda mrefu sana. Ugumu gani ambao ulipata wakati unafanya ile nyimbo?
Mimi, to be honest, I'm a little bit short-tempered. Yani mimi I like kufanya vitu kwa wakati huo huo, nikiambia time hii ndio iwe time hiyo. Me, I'm very specific with my time, yeah. So and pale ile kuchelewa, sijui mara makeup, mara sijui wewe baadaye kana makeup yako huko juani, you are sweating, and I'm like, jamani, time now I wanna, so that's the only challenges napitiaga. So but pia niliona kwamba kwenye video kuna mambo mengi and it's actually very nice, it's artistic, it's like very, it's new, not wengi wanakuwa wanaweka vitu vingi vingi, you understand? So for me, I think the Uno video is doing really good.
Yeah. Mbali na video vixen, wewe pia unafanya shughuli za modeling. Kwa Tanzania modeling watu wanaona kama iko nyuma bado. Wewe hii huwa unaipokeaje kwamba modeling bado iko nyuma au iko vizuri?
To be honest, mimi nafikiri kwamba tuache how things yalikuwa zamani, now kidogo tumesonga mbele. How tumesonga mbele, by the way, I'm saying that tunalipwa kidogo zaidi, There are some photographers who are very well, very good in their job. And pia katika, let's say, the designers pia, runway models pia wanalipwa vizuri. So I think we're heading there, but hatuko yani very good, but we're slowly, slowly heading there.
Nikurudishe nyuma kidogo, umeniambia ulianza issue za kuonekana kwenye videos ukiwa na miaka 12 kama sijakosea. Mama aliposikia umeanza kuonekana, alipokeaje?
Yani mi nikwambie kitu, mi mama yangu yani si mzungu, Mrusi. Yani sasa wazungu wanakuaga yani na watoto wao ni washikaji yani, so she's like my best friend. As long as anaona kwamba talent yangu and I'm doing well, sifanyi kitu kibaya, she always gave me support. Alikuwa ananisupport kila wakati. So tangu nilikuwa namwambia mama, kuna watu walikuwa wanataka kunichukua kwenye video, I'm so excited hivi na hivi. Akasema, "Yeah, go ahead, whatever makes you happy." So ndio fresh yani.
Wanasema Warusi wana akili sana.
Nisema Warusi yani ni washikaji yani.
Wana akili sana pia.
Kwani mimi ndio nimesema hivyo?
No, no. Yeah.
Wana akili kama other people au wao unaonaje?
Kuna ile inakuwa ile ya kuzidi ile.
I don't know, kama Wachina wana akili ndio. Sija watoto wa Putin hao jamani.
Na wewe pia mtoto wa Putin vile vile.
Ah, mi mbongo.
Okay, Nelly, tukibaki kwenye hizo hizo video vixen, kumekuwa kuna wimbi kubwa la video vixen, lakini tukiachana na hao ma video vixen, wengi wanakuja kutumia video vixen kama kigezo cha kutokea, then wanakuja kuingia kwenye muziki. Na baadhi ya ma video vixen wamekuwa wakitumia nafasi hiyo vibaya kwa kufanya kama ma video vixen ni watu ambao cheap sana kwa wanaume. Hii waga inakukata kiasi gani?
Honestly, mimi nakuaga very disappointed, yeah, kwa sababu unajua mimi nilipotoka mpaka nimefika hapa, the work na kazi niliyokuwa nafanya and everything, and wale ambao wanachukua hii kama this industry for granted, sisi wengine tunaonekana vibaya. So hata nikamwambia nikienda sehemu nyingine, I'm like, "Ah, mimi ni model na mimi ni video vixen." I'm like, "Ah, okay, kama wale," you understand? So inachafua kidogo like names and stuff, lakini kila mtu ni yupo tofauti. So let's say I'm not gonna say names. Kuna wengine hata wanafanyaga video for free. Tena I heard them talk na kila kitu and they do it for free as long as umwonyeshe sura, she's happy with that, ili songe mbele in her own way. So and I feel sad about that, and for those girls kwamba they need to respect themselves basi and to love themselves and to know their price.
Nikiscroll kwenye Instagram yako kila picha nayoona ni kali. Nikiangalia hii kali, hii kali, hii kali. Wanaume wangapi wanakufuata DM kukutongoza?
But mi sijahesabu.
Kwa siku unaweza kutongozwa na wanaume kama wangapi?
I don't know. Kwa haraka haraka sasa me, I don't know, me, I just concentrate na mambo yangu. Me, I don't even pay attention, hata sijuagi. Kwa sababu yani si pay attention. Mi kama rafiki zangu na DM sawa, lakini sijui wanaume zingine naweka zile delete all. Or zingine sisome, au wengine kama wanataka kufanya kazi na mimi, kama kuna ile "Hello Nelly, I hope you're doing well," alafu inaendelea. So kuna wanasema, "Ah, mpenzi umependeza, oh baby nini," zile zote nakuwa na delete, lakini wako wengi. Yeah.
Boyfriend unaye kwanza?
Huh?
Boyfriend. Mpenzi.
Sorry, I think. Huh?
Mpenzi.
Mpenzi. Hey, naye.
Alitoka Instagram au
Naam?
ulikutana na Instagram mtaani?
Ah, no, tulikutana sehemu. Yeah.
Nimekutana na picha leo ya Marioo kwenye Instagram, lakini kitu ambacho cha kwanza nilichokiangalia, waga napenda kuangalia sana comments za wabongo kwa sababu utakutana na comments za kumkela msanii, za kumfurahisha. Nikakutana na comment ya NellKamwelu, uliandika bei afu katia vile vimoji vya makopa kopa machoni. Nikasema a a, hii sio poa, lazima nikutafute nikuulize kwanza hapa kuna nini?
You guys are digging it very deep, yo. Ah, no, mimi usually napenda kuwachokoza because they're like my friends, so nakuwa sometimes naandika and tunacheka, like nothing serious. But he's like a good friend of mine sasa hivi, and because we work together, tunafanya kazi wote, tumefanya kazi wote. Kuna video ambaye tumefanya, so yeah, that's it.
Muziki wa Marioo unausikia lakini.
Yes. Tena mziki ambao huo niliofanya video nimeupenda zaidi, yani it's really nice. Inaitwa Ya Uchungu.
Ukinitenda kiutani utani utaniua eh. Miju yako shatamba sana, ntambia nini watu ya uchungu, ya uchungu.
Naipenda sana.
Mziki aliyoufanya na Marioo ameupenda zaidi, yani bado Jux tu yupo, ameupenda zaidi.
No, yeah, no, I like it more. Nyimbo ya Uchungu ya Marioo naipenda more. Yeah. Naupenda zaidi. Yeah.
Okay, asante sana Nell, nimefurahi kuwa nawe.
Shukran, asante.
Wajua zaidi yako mimi sinaga, wanajiuliza kipi nachokupendaga.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.